Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hongera sana kwa uteuzi wa Mufti Dr. Zuberi bin Ali Mbwana, Shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, kwa kuteua kuwa katibu wa kadhi wilaya ya Ilemela. Kwanza wewe umejisikiaje kwa kuteuliwa na mufti kupata nafasi kama hii?
Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu walikuwepo watu wengi, lakini kwa uteuzi huu wa Mheshimiwa Mufti kwangu mimi nimeuchukua vizuri, na kazi niliyoteuliwa nitajitahidi kuifanya inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, labda umepata kuifanya kazi ya namna hii hapo kabla, kazi ya ukatibu, na pengine una utaalamu gani juu ya kazi hii ya ukatibu wa masuala haya ya ukadhi pengine? Naam.
Kwa uzoefu kuwa katibu, kama katibu wa kadhi bado sijakuwa katibu, lakini nishawahi kuwa mjumbe baraza la mashekhe wilaya Ilemela. Kwa hiyo kuhusiana na masuala haya ya ndoa nishawahi kuhudhuria vikao na naahidi kwamba nitasimamia vizuri inshallah.
Naam, kuna utofauti gani kati ya utendaji kazi wa katibu wa kadhi na katibu wa wilaya? Kuna tofauti gani katika utendaji kazi wao? Majukumu yao hayaingiliani pengine?
Utendaji wao kazi tofauti ipo, kwa sababu katibu wa wilaya anasimamia utendaji wote wa halmashauri ya wilaya, lakini katibu wa kadhi yeye anahusiana na mambo yanahusiana na ndoa, mirathi na kadhalika, mambo hayo yanahitajika katika mambo ya sheria.
Mashallah, tunakushukuru sana na tunakupongeza sana. Mwenyezi Mungu akubarikie na akuongoze katika kazi yako hiyo.
Nashukuru, na mimi namuomba Allah aniongoze katika jambo hili inshallah.
Amin inshallah.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.